Mwokozi wake au Bwana wake. Huo ni mfuasi, kuachana na mambo yote, huo ni mfuasi. Ila mfuasi wa Yesu ni Mkristo. Mfuasi wa Yesu ni Mkristo. Mkristo anayemzungumzia hapa sio Mkristo dini, mbeni mnielewe. Yaani Mkristo anayemzungumzia hapa ni mwanafunzi wa Yesu, ni mfuasi wa Yesu. Wewe nini maana mfuasi wa Yesu? Ni mtu anayemfuata Yesu na maagizo yake yote. Ni mtu anayemfuata Yesu na maagizo yake yote. Ni mtu anayemfuata Yesu na maagizo yake yote. Kabla ya yote, nini maana Mkristo? Nini maana Mkristo? Nini maana Mkristo? Wakristo niseme mwenyewe mtaelewa. Be?
Spirit, lead me where my choice is without borders. Let me walk upon the water
Uko sahihi. Maana nyingine ya Mkristo, sikieni. Maana nyingine ya Mkristo ni mtu anayeishi duniani na hafanani na watu wa duniani. Ni mtu anayeishi duniani na hafanani kabisa na watu wa duniani. Mbinguni. Na kuwa na yule wa mbinguni, maanake unaishi duniani ndiyo, lakini ni kama tu safari. Yaani hauna ufananisho wote na watu wa duniani. Ila sasa hivi nyamaze, ukimwangalia Mkristo na mpagani au Mkristo na mtu duniani hakuna tofauti yoyote kabisa. Mkristo anatukana. Hapa nasema hivi, kuna tofauti kati ya kumwamini Yesu na kumfuata Yesu. Lakini vyote yani pamoja, yani kumwamini Yesu, yani sisemaje? Kumwamini Yesu na kumfuata Yesu ipo katika sehemu moja. Ni kama Wakristo wengi sasa hivi wanakuwa wanamwamini Yesu, yani kama unamjua Yesu ila humfuati. Sema kama ni shabiki, unakuwa ni fan wa Yesu. Nyamazeni. Mfano, kila mtu hapa anamjua Cristiano Ronaldo, si ndio? Lakini mnamjua ndio, lakini yeye anakujua kama una exist. Sakujui. Lakini naamini kama ni yupo, ni mcheza mpira mzuri kabisa, lakini unamwamini ila hakujui. Sasa hivi ndio hapo tupo hivyo. Yaani tunamwamini Yesu ila hatumjui Yesu wala hatumfuati. Unaamini ndio ni aliniokoa ila haumfuati. Kumbuka kumwamini Yesu sio issue. Kwa sababu gani? Nyamazeni. Biblia yenyewe imesema hivi, hata mashetani wanaamini na nini? Na kutetemeka. Sasa niambie tofauti iliyopo. Kama shetani anamwamini Yesu, nao wataenda mbinguni? Si hawaendi? Kwa sababu hawawezi kumpata kabisa yeye. Yaani na neema haipo. Hiyo anamwamini na sana kutetemeka kabisa. Wewe hata kutetemeka kutetemeki. Sasa makelele unapiga. Hata matendo yamekushinda. Kwa hiyo kuamini Yesu sio tabu, shida ni kumfuata Yesu. Kwa hiyo unapokuwa Mkristo unamwamini kuwa ndiyo ni Bwana na Mwokozi wangu wa maisha na kumfuata maagizo yake. Nini? Anashika nini? Amri zangu. Nasoma akawaambia wote, mtu yoyote, nyamazeni, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane, ajitwike msalaba wake wa kila siku na anifuate. Jikane mwenyewe. Nini maana ya kujikana mwenyewe? Nyamazeni. Kama kweli una nia kumfuata Yesu, umeamua achana na haya, sijui umeokoka alafu tena mambo yako ni yale yale. Kama leo unaamua kumfuata Yesu, unaamua ujikane mwenyewe. Nini maana ya kujikana mwenyewe? Kwanza, nyamazeni. Wote hapa tunajua kama sisi tunaishi duniani. Duniani kuna kila kitu. Kuna mazuri, kuna mabaya, si ndio?
Una tabia chafu na tabia nzuri. Unapojikana mwenyewe, maana unagairi kuachana na mambo yote. Nyamazeni. Unagairi na kuachana na mambo yote. Kama wewe ni Mkristo sasa hivi, yani unasema mimi nimeokoka na bado hauna tofauti na watu wa duniani, bado hujajikana mwenyewe, bado hujaamua kumfuata Yesu, wewe ni sawa mashetani ambao wanaamini lakini hawatetemeki. Sasa najua mimi wanatetemeka. Inasema hivi, mfuasi wa Yesu, andikeni, au Mkristo halisi hayupo sawa na dunia. Jamani, dunia inaongelea hapa sio dunia hii hapa hii. Hii ni nzuri na utukufu wa Mungu. Dhambi inamaanisha mambo eh? Kwa sababu mfuasi wa Yesu hayupo sawa na wa dunia. Mfano, na anajulikana na